Good morning, good morning, my viewers. I greet you all in the name of God, wherever time you and location you are. This is my humble cage. My humble, what? My humble cage. I don't know my humble what. What do you call this one? This one, what do you call it? They call what? What? Ah, I have forgotten. Okay. Hawa ni vifaranga wana wiki 2 tayari wameshapata chanjo ya Newcastle na wameshapata Gumboro. Tunaendelea. Kwa kweli sasa hivi situmii tatu moja kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo wafugaji wenzetu zimekuwa zikiwapitia, lakini pia mimi wakiwa wadogo hawakupata changamoto hizo, lakini nilipotumia tatu moja walivyofika miezi 2 spidi ya kulegea miguu ilikuwa kubwa, hivyo imenifanya nikate tamaa na hiyo tatu moja. Kwa hiyo situmii tatu moja, naendelea kutumia Newcastle, Gumboro, Newcastle, Gumboro, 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 Newcastle, then ndui. Kwa hiyo hawa sasa hivi wana wiki 2. Hawa ni kuku vifaranga vya aina ya Sasso, na hapa wako 300. Hawa ninawaandaa kwa ajili ya mwaka mpya, kwa ajili ya mwaka mpya. Kwa hiyo naomba Mungu tu anisaidie ili waweze kwenda. Katika hawa hapa ndani kuna vifaranga 7 vya kienyeji kabisa, yani vya Kiswahili. Kwa mfano kale keupe pale mbele unaona kanakatisha kule, kale ni kifaranga ka kienyeji. Kuna vifaranga 7 ambavyo kuku wangu Temba ametotoa, kwa hiyo nimevichanganya hapa na vikuza pamoja. Kwa mfano haka hapa unaweza kukaona haka hapa, huyu ni mmoja wapo, aka hapa kanakimbia kale. Kwa hiyo ninawatunza pamoja ili kuepukana na magonjwa mbalimbali huko nje wanapozurura na mama zao wasiweze kuniathiri. Kwa hiyo ninakuwa na kuku wa kienyeji wa Kiswahili wa kutosha kwenye hati yangu. Vivyo hivyo, ingawa katika makuzo wanatofautiana, hawa wanakimbia na wale wanaenda taratibu, lakini wanapata lishe moja, tiba moja. Kwa hiyo inawasaidia na wao kukimbia kiasi chake, tofauti na vile wangekuwa wanalelewa na mama zao. Kwa hiyo wanaenda vizuri, ni sawasawa na hawa hapa. Hawa hapa ni wa kienyeji kabisa, kiwa Kiswahili ya kiwa. Nao nilinyang'anya kwa mama zao. Mama mmoja alitotoa vifaranga 11, mama mmoja alitotoa vifaranga 7. Kwa hiyo nikanyang'anya, nimewatunza pamoja na wale waliopita kroila wa awamu ya pili. Sasa hivi wao wako hivi na wale kroila wamekuwa zaidi, unaweza ukawaona, na bado nawafugia ndani tu kwenye hii keji yao ili kuwalinda na magonjwa magonjwa, lakini wanaendelea vizuri. Unaweza kuona wanaendelea vizuri, na ndivyo wale 7 niliowachanganya mle na Sasso watakavyokuwa. Unaona eh? Hawa ni kroila. Hawa ni Sasso, I mean, not kroila. Wako 300. Mfululizo wa chanjo utakwenda kama ifuatavyo: Newcastle, Gumboro, Gumboro, Newcastle, then ndui. Hiyo ni kwa mujibu wa dokta.
Ambaye aliwahi kuja kutibu kuku wangu wa broiler walivyoanza kusumbua. Akaniambia unawapa gombolo, unawapa Newcastle, gombolo, gombolo, alafu Newcastle. Before nilikuwa nawapa Newcastle, gombolo, Newcastle, gombolo, alafu ndui. Lakini dokta akaja akashauri niwape Newcastle, gombolo, gombolo, Newcastle, then ndui. Kwa hiyo hii itakuwa ni intake ya kwanza kufuata hiyo formula ambayo dokta amenipa. Na mimi nitajifunza kitu ili niweze kutofautisha kati ya hii na ile. Nawapenda sana. Mziki unaendelea. Na broiler huko wanataga kama mayai kama yote. Yo, kazi kweli kweli. Mdogo mdogo. Hapo akishafunga tu miezi 2, mchanganyiko kama kawaida. Tena hawa sio miezi 2. Hawa sasa wao mwezi mmoja tu. Wiki ya kwanza ya mwezi wa pili na wachanganyia grower na mchanganyiko wangu. Kiisha hiyo basi wanaendelea kula cha kuchanganya. Kwanza chakula cha kuchanganya wanakipenda kweli kuliko haya mavyakula ya dukani haya. Naona wanaona kero na wakifu. Yana wakifu, yana wakifu. Yana wakifu, yana wakifu. Haya, nawapenda wote, msisahau kushare, kusubscribe, kucomment, kunielimisha, maana tunasomeshana, tunaelimishana. Karibuni sana. Wish you good day.